Kwa majina naitwa Engineer Peter Ulanga, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania. Leo tunakutana na vyombo vya habari kuelezea mafanikio ya Shirika la Mawasiliano Tanzania. Eneo la kwanza ni kuhakikisha sisi ni kama kitovu cha uwezeshi wa uchumi wa kidijitali, digital economy hapa nchini. TTCL inaendesha mkongo wa taifa na vile vile inatoa huduma za fiber mlangoni ambazo zitahakikisha wananchi wote wanapata high speed internet nchi nzima. Kwa hiyo tumeanza kutoa huduma hizo, tumefanya kwanza upgrade ya mkongo wa taifa kuanzia gigabit 200 kwenda 800 na tunatarajia ifikapo mwezi Januari tutafika gigabit terabit 2 ambayo ni capacity kubwa kabisa, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha wananchi wanapotumia huduma za mtandao ziwe za gharama nafuu, lakini vile vile ziwe zinafikika mahali mbalimbali. Kwa ifikapo mwezi Januari mwaka 2024 tutakuwa tumefikisha wilaya 100, lakini lengo letu ifikapo Disemba 2024 tutafikia wilaya zote 139. Tulikuwa tunakumbana na changamoto kwenye baadhi ya wilaya kama wilaya ya Mafia ambayo ilikuwa iko baharini, lakini tumeshapata solution ya kuhakikisha nako tutaweza kufika katika kipindi kijacho cha miezi kama 4 au 5. Kwa sisi kama shirika la mawasiliano tunataka kuambia wananchi kwamba mnapoona maendeleo makubwa ya kimawasiliano nchini, sisi ndio tuko katika kitovu, ndio muhimili mkuu wa mawasiliano ambao tunaamini kabisa uendelevu wa TTCL ndio uendelevu wa uchumi wa kidijitali hapa nchini. Ni kwamba tunapozungumzia uchumi wa kidijitali, digital economy, mambo mengi yatakuwa yanapita kwenye mitandao. Sisi ni sekta wezeshi ya muhimu sana ambayo tunafanya kazi kwa karibu sana na sekta ya fedha kuhakikisha kwamba tunaboresha matumizi ya digital financial services. Kwa hiyo upande mmoja mnaona kama tunavyotumia hizi mobile money, lakini tunakoelekea tuko katika mazungumzo ya kuhakikisha chini ya usimamizi wa wizara yetu kuhakikisha kwamba tuachane kabisa na matumizi ya fedha, lakini wazungumzaji wakubwa kabisa itakuwa ni sekta ya fedha. Sisi tunaweka miundombinu wezeshi katika maeneo mbalimbali. Moja ya kipingamizi kilikuwa ni kutopatikana kwa miundombinu ya mawasiliano ya uhakika, lakini sisi tunahakikisha ikisha kuwepo miundombinu ya mawasiliano ya uhakika tutaweza kuingia kwenye cashless economy kirahisi zaidi, kwa sababu hilo kwanza ni lina faida tatu kubwa katika uchumi. Moja, litaweka rekodi sahihi za matumizi ya fedha maeneo mbalimbali. Mbili, litarahisisha uwezo wa kukopa na kupeleka miamala sehemu mbalimbali, na la tatu litaweza kuweka na huduma mbalimbali za